Majina anaitwa Pendo Lake ni Safi. Ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Dodoma. Siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo tunaadhimisha kukamilisha maadhimisho ya siku ya wiki ya mlipa kodi. Na lengo kubwa hasa au dhima yetu ni kuwashukuru walipa kodi kwa jinsi ambavyo wanachangia kodi, ambayo kama mnavyofahamu kodi hii ni kodi ambayo inatumika katika serikali kuhudumia shughuli za kijamii, hasa afya, miundombinu, usalama. Na hii ndio leo kabisa. Leo ni kushukrani kwa mlipa kodi, kuwatambua walipa kodi kwa namna ambavyo wanakuwa wakichangia kulipa kodi, ambayo hiyo kodi ndio inasaidia maendeleo ya taifa letu. Kipindi hichi cha miezi 6 iliyopita kuanzia Julai, tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 98.2, ambapo tulikusanya bilioni 101 ambao ni ufanisi wa asilimia 101, 103. Kwa hivyo mwenendo wetu wa kulipa kodi, wa kukusanya kodi unaenda vizuri, na tunategemea kwamba mpaka kufika Juni tutakuwa tumevuka lengo ambalo tuna lengo la kukusanya bilioni 190.
Leo ni siku ya muhimu sana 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 kwa walipa kodi wote, na ninaomba au kuasa wananchi na walipa kodi tutumie siku hii kuhakikisha kwamba tunaendelea kulipa kodi kwa hiari, tusisubiri kulazimishwa, na tunafahamu manufaa ya kodi, na tuendelee kutoa elimu kwa walipa kodi umuhimu wa ulipaji wa kodi kwa wakati na kwa hiari. Tunaona serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza miradi mikubwa ya kimkakati, miradi mikubwa yenye kuweza kujikita katika kuhakikisha kwamba huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji zinatolewa. Tunaona sasa hivi miradi mikubwa sana ya maji inatolewa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaopata huduma safi na kwa wakati. Hii yote inatokana na kwamba wananchi na walipa kodi wote wanalipa kodi kwa wakati. Hivyo pia ni waase wafanyakazi wa watumishi wa TRA kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa elimu ya mara kwa mara kwa walipa kodi wote ili wajue na wawe na nia njema ya kutoa kodi bila kuwa na bughudha yoyote.
Naitwa Joseph Choa. Wiki hii imekuwa ni nzuri, tumekuwa tukielimishwa na kuelezwa. Tunafurahia na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kujenga mazingira ya ulipaji kodi rafiki. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha nchi yetu kushirikiana na wafanyabiashara kwa kulipa kodi kwa hiari. Tunamshukuru Kamishna Mkuu wa TRA kwa uweledi na kufahamu yanayotokea kwenye uwanja wa kulipa kodi. Limekuwa ni jambo jema, serikali inaishi kwa msemo wake kulipa kodi kwa hiari na inajenga mazingira rafiki kuhakikisha watu wanalipa kodi kwa hiari. Kwa mkoa wa Dodoma tunashukuru sana kwa elimu na uhamasishaji tunaopata. Tunasema asante na tunashukuru na tunaiombea serikali yetu iendelee katika hali hii.